Hebu piga simu yako tochi hivi hapa.
Ah,
Natengeneza kivuli, labda ungeipiga kwa juu hivi.
mm.
Aiya. Bibie vipi, bado unawasiliana naye?
Ah, sana dokta, yaani muda wote mpaka sasa hivi sasa shakuwa mtihani, anaona kama namdanganya tena. Sababu mimi ili swala sikumwambia bado, kwa sababu nilikuwa natumaini nitapona.
Halo,
Halo bosi.
nipe muda kidogo, maki nasema dakika 5 mara hivi mara hivi, nipe dakika 10 tu za mwisho, nafikiri nitakupokea.
Ah, sasa.
Unasema?
Nasema bibie nawasiliana naye, lakini swala kama hili sikuwahi kumweleza. Lakini sasa imeshakuwa muda mrefu nishamuongopea, lakini anavumilia, lakini mpaka sasa hivi sasa naona kama kashaanza tena kuchoka.
Yeye amechoka.
Yaani kashaanza kuchoka kwamba lini nitakuja lini, sababu mimi nilikuwa na uhakika Allah akinijalia nikipona niende nikatoe mahari. Lakini sasa ndio hivyo, naongea naye lakini haiko sawa, naona kwamba muda wote anaweza akachukua maamuzi. Mm. Na muda mrefu sana nakaa, tatizo kitu gani kinakwamisha? Mm.
Lakini ni kutokuelewa tu, kwa muda wewe umetumia dawa ni muda mfinyu sana.
Ndio, sawa sawa.
Hata ungepewa miezi 6 bado ni muda finyu sana.
Mm.
Maana huna miezi 3 wewe.
Mm. Miezi 3 sina.
Huna. Sasa mwanasayansi gani anatibu HIV kwa miezi 6 Tanzania? Anapatikana wapi?
Mm. Hapo kweli hapo.
Hakuna. Sasa ni ile pressure, unajua kuna pressure hizi za kama ya mke au nani.
Ndio.
Sasa pressure ile inakufanya wakati mwingine unaona sijui nitapona, sijui hivi, lakini ungejua jinsi unavyosaidiwa
Eh, kabisa. Mm. Sawa sawa.
hata hiyo pressure singekuwepo.
Mm, ni kweli.
Ni uelewa tu na kutokuona.
Mm.
Sasa hivi peleka barua bwana, mimi nakuruhusu peleke barua.
Alhamdulillah. Ndio.
Peleka, lakini nitakupa mwezi mmoja kuhakiki. Utatumia dawa mara moja tu asubuhi.
Okay.
Baada ya hapo nendeni mkapime.
Ndio.
Lakini baada ya mwezi mmoja ndio nitakuruhusu mwende hospitali ukapime.
Okay, sawa sawa.
Lakini sasa hivi tumepata negative kwa hiyo Unigold ambayo ndio inatumika hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya mwezi barua peleka. So barua si unachukua muda kidogo ndio kidogo.
Bado nachukua muda kidogo.
Kwa hiyo barua peleka.
Okay, nashukuru sana.
Barua peleka, alafu baada ya mwezi
Ndio. Mm.
nendeni hospitali mpime, alafu peleka mahari.
Mm. Nashukuru sana.
Peleka mahari.
Mm.
Kuanza tu kutumia kuanzia kesho, tumia dawa mara moja tu asubuhi tu.
Asubuhi tu, eh? Okay.
Mwisho saa 3, kisha nenda zako ofisini kwako. Mwisho saa 3 nenda ofisini.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya siku 30 uje tuhakiki.
Sawa sawa.
Ushahakiki, mchukue nenda naye hospitali mpime, kishapima peleka mahari ukaoe wewe.
Ndio. Mm. Kabisa. Anashoka mtihani dokta da kila siku anaongea sana.
Na unajua kama ukumwambia anahisi tu kuna huenda kuna mwingine naye keshachukua advantage hiyo au kampindua, sasa inakuwa
Mimi siku. Mm. Ndio. Ah. Mm. Na nilikuwa mtihani mpaka upande, unajua familia yangu dokta, upande mwingine walikuwa wamekasirika kabisa.
mtihani.
Wakaona mbona hili jambo sisi tushaanza kulifanya vizuri, afu wewe kwa nini uhairishe hafla? Na sikuambia mimi ndugu zangu wengine kama nina tatizo hili. Kwa nikaomba Mungu tu Mwenyezi Mungu afanye wepesi inshallah. Na siku nyingi nilikuwa nataka kuoa lakini sasa ndio hivyo. Mm.
Mimi nimekuahidi peleka kwa sababu imagine ushatoka negative kwenye hichi kipimo, hakuna kipimo kingine Tanzania wanachokiamini kama hichi.
Sawa sawa. Mm. Kama hichi eh?
Hakuna.
Ndio.
Hospitali zote hichi ndio wanachokiamini. Kwa hiyo sasa wewe tumia mara moja kuendelea kupa mwili nguvu,
Sawa sawa. Ndio.
kuendelea na process za ndoa.
Okay, nashukuru sana. Ndio.
Fika muda nenda
Mm. Sawa sawa.
piga picha, piga nini simu, usipige piga taa nione bado nafuatilia.
Oh, hata okay. Ah,
Bado kama dakika 6 hivi.
ah. Ah, juzi nyewe mtoka kuongea naye kaniambia bwana, kama swala hili linashindikana tena. Basi naona sikuelewi sasa. Na dokta, kwa mwanamke ukishamweleza jambo kama inakuwa mtihani kidogo, labda sijui ana moyo gani.
Ni kwa dunia sasa ndoa ni dhahabu.
Okay,
Ndoa ni dhahabu, lakini najua kustirika ni kitu kizuri sana. Ukiwa huyu akiwa na mke, huyu akiwa na mume, inaleta heshima fulani.
sawa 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 sawa, ndio ndio.
Na ile heshima kuipata sasa hivi imekuwa kazi.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo mtu anaona bora astirike.
Sawa sawa.
Kwa mtu mwenye akili lazima atake ndoa, kwa sababu anajua kurukaruka huku mara huyu mara huyu kutakuwa hakupo.
Eh, eh, ni kweli.
Asiotaka ndoa anakuwa kichefuchefu tu na kichwa chake sio kizuri.
Sawa sawa.
So maisha yamebadilika, maisha yamekuwa magumu.
Mm,
Alafu kuna lugha huwezi kumwambia mama wala huwezi kumwambia baba. Kuna lugha unaweza kumwambia mtu wako wa karibu ambaye ni mume, ambaye ni mke.
ndio kabisa. Eh, lazima abadilike.
Kwa hiyo mke ana umuhimu.
Mm,
Na maradhi yamekuwa mengi sana, ni bora mtu kuwa na mke basi.
sana. Eh, bora hivyo. Mm. Maana nilibaki mimi tu, kila mtu anauliza lini lini. Sasa inshallah. Mm. Na kwa ushauri dokta, kwa mfano kwa sasa hivi unaweza kumueleza hili jambo au nisubiri kidogo?
Kumueleza?
Yaani kwamba hivi nilikuwa na VVU nini, nisimwambie kwanza mpaka pale nijistiri kwanza.
Hiyo usimwambie. Wewe mwenyewe lazima ujistiri. Huwezi kujiweka wazi wakati unajua mtu bwana ni kipimo cha kumwambia mtu, lakini haina sababu ya kumwambia kwa sababu umeshakuwa negative.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Ulikuwa umwambie kabla ili uone anapokeaje, anachukuaje, vipi, umpime.
Anapokeaje majibu kweli?
Lakini sasa hivi umeshafanikiwa, sasa huwezi tena kujivua nguo wakati umeshastirika.
Ndio. Sawa sawa.
Kitu cha msingi mwambie bwana, baada ya mwezi mmoja mimi nitachukua hatua.
Okay.
Tutaenda hospitali, tutapima, tushapima, nitakamilisha.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa mwezi mmoja isafishe tu damu.
Mm.
Basi.
Sawa sawa.